Ya uwekezaji na hasa kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira bora ya uwekezaji nchini na kuondoa vikwazo. Mheshimiwa Spika, kikwazo kikubwa ambacho kiko katika ofisi yetu ni mfumo huu wa kuratibu vibali vya ajira za wageni. Kwa hiyo jambo hili sisi tumelichukulia kwa uzito mkubwa. Kwanza tunafikiri ni lazima tufanye mabadiliko ya sheria, sheria ya uwekezaji na sheria ya vibali vya ajira za wageni ziweze kusomana vizuri. Na wabunge mmetushauri vizuri sana hapa. Tuone je, sheria hizi mbili kwa mazingira tulionayo sasa kweli ni sheria rafiki na zinaweza kutusaidia kweli kuruhusu uwekezaji? Ninaomba nilihakikishie bunge lako kwamba kazi hiyo tumeshaianza na tunataka tuwe na mfumo mzuri wa kuharakisha vibali vya ajira za wageni bila kuzuia ajira za Watanzania wenyewe. Kwa hiyo jambo hilo tunalifanyia kazi. Lakini jambo la pili, tumefikiri tuwe na mfumo kwa sababu utoaji wa vibali huu umeambatana na mazingira ya rushwa sana sana sana. Kwa hiyo tumeshatengeneza mfumo shirikishi ambao utajumuisha watu wa uhamiaji, wenzetu wa uwekezaji, viwanda na biashara, pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu ambaye tunasimamia vibali hivyo vya ajira za wageni. Tutakuwa tunasoma vile vibali online, kila kibali. Kwa hiyo hakuna tena temptation ya rushwa, na tutauzindua mfumo huo haraka sana iwezekanavyo. Jambo jingine tumesema kwamba tunazungumza tatizo la ajira katika taifa letu, lakini ni lazima tujue tunahitaji nini ili Watanzania na hasa vijana waajiriwe. Mheshimiwa Spika, tumeamua kufanya tafiti kubwa mbili ambazo tumeanza kuzifanya. Utafiti wa kwanza, tunataka kufanya utafiti wa hali ya nguvu kazi tulionayo nchini. Je, inaendana na mahitaji tulionayo sasa? Na kazi hiyo tumeanza kuifanya. Na Mheshimiwa Spika, sasa hivi mmeona kama wenzetu TAMISEMI wanabadilisha tahasusi combinations ambazo zinatakiwa zianze kusomwa na vijana wetu. Lakini ni lazima tunapobadilisha hizo combination ama tahasusi ziendane na mahitaji ya ujuzi kwa sasa ndani ya taifa letu, kusudi watoto wa Kitanzania kama ana opt kusoma kitu fulani kiendane na mahitaji ambayo yanahitajika ya ujuzi kwenye taifa letu. Kwa hiyo tunafanya hizo tafiti ili twende sambamba, lakini tumekubaliana na waziri wa elimu pia, na yeye tutafanya naye tafiti zetu, tutakwenda kukaa nao kusudi tujue tuwafundishe nini vijana wa Tanzania, elimu ambayo inatakiwa iweze kutumika ndani ya taifa hili. Kwa hiyo ofisi ya Waziri Mkuu tumejipanga, tunadhani ni wakati mwafaka wa hayo kuyafanya kwa sasa. Lakini Mheshimiwa Spika, wabunge hapa wameomba sana ile fedha tunayopewa kwa ajili ya skills development iongezeke, wamegundua kwamba imepungua. Nakubaliana nao kwamba tunaitakiwa kuiongeza. Ila sisi tumepata challenge katika utoaji wa mafunzo hayo ya ujuzi. Mheshimiwa Spika, tumefanya kazi nzuri sana na wajumbe wamesema, wabunge wamesema, na ripoti ya kamati imeeleza eneo hili limeweza kufanyiwaje kazi vizuri, lakini tumeanza kujitafiti na sisi, hivi ni kweli mafunzo ya ujuzi tunayoyatoa sasa, kila siku tunasema watu wafundishe masonry, sijui wafundishwe ushonaji, sijui wafundishwe mambo hayo ambayo ni skills ambazo zimezoeleka kila siku. Lakini tunajua sasa hivi mageuzi makubwa ya uchumi yanakwenda kwenye green economy, blue economy na tehama. Kwa hiyo kuna haja ya mafunzo haya tutakayoanza kuyatoa kwa bajeti ya kuanzia mwezi wa 7. Tunafikiri sasa yaende huko kwenye green economy, kwenye blue economy na kwenye tehama. Tukifanya hivyo tunaweza tukasaidia sana taifa letu na sisi likapiga hatua kwa haraka. Kwa hiyo tunadhani ni wakati mwafaka. Eneo jingine ambalo tutaliwekea mkazo sana ni eneo la local content. Mheshimiwa Spika, tuna mradi wa gesi, wa bomba la mafuta kutoka Uganda kuja Tanzania. Kama tukijipanga vizuri kwenye local content, Watanzania watafaidika sana kwenye mradi huu wa gesi, wa bomba la mafuta, sorry. Lakini vile vile hata hii miradi mingine ya kimkakati tunadhani sasa ni kipindi ambacho ni lazima tusimame imara kwenye dhana ya local content, Watanzania wengi waweze kufaidika na miradi hii ya kimkakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nadhani haya yote yatatusaidia sana. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo labda nikilisema kwa haraka ni hili la sekta ya hifadhi ya jamii. Kwanza naomba tu nitoe taarifa kwenye bunge lako tukufu. Thamani ya mifuko yote ukijumlisha mifuko yote, Workers Compensation, NHIF, NSSF na PSSF, mpaka sasa thamani ya mifuko hii imeshafika trilioni 11.510. Kwa hiyo thamani imeendelea kuongezeka. Lakini Mheshimiwa Spika, ninachotaka kusema hapa ni nini? Historia ya sekta ya hifadhi ya jamii Toka tulipopata uhuru imekuwa ikibadilika kulingana na wakati na hali halisi ya mazingira. Hata tunachokifanya sasa ni mwendelezo wa mabadiliko hayo hayo ya sekta ya hifadhi ya jamii. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuagiza mambo ya kufanya. Lakini baada tu ya uhuru, unaona mwaka 1964 serikali ilianzisha mifumo ya hifadhi ya jamii. Kwa mfano NPF ilianzishwa mwaka huo, lakini mwaka 1999 ilianzishwa NSSF. Mwaka 2006 2012 tulibadilisha mfumo wa LAPF na mfumo wa GPF. Kwa hiyo mwaka 2018 tumefanya mageuzi mengine makubwa. Lengo la mageuzi haya ni kuifanya sekta iwe sustainable. Kwa hiyo hata sheria hizi tulizobadilisha na kumeji hii mifuko, lengo letu ni kufanya mifuko hii iwe endelevu na iwe imara, iweze kutusaidia. Naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, baada ya kumaliza actuarial, tukishapata actuarial report ya PSSF, tukapata actuarial report ya NSSF, ninawahakikishia serikali itakuwa imejipanga kumaliza matatizo ya mifuko hii, na hasa mfuko wa PSSSF ambao sasa tunataka kuupa kikokotoo kitakachoweza kuwa sustainable kwa faida ya wanachama, lakini na uhimilivu wa mfuko na uendelevu wa mfuko. Kwa hiyo sisi tunapokea mawazo yenu yote, lakini tukipata actuarial report itatusaidia sana kufanya maamuzi endelevu. Mheshimiwa Spika, kuna miradi kweli ambayo kidogo ilikuwa inasuasua. Ninaomba niwahakikishie kwamba tumejipanga kuhakikisha miradi hiyo haiendelei kuleta hasara. Serikali ya awamu ya tano iliikuta miradi hiyo imeanza kutekelezwa. Ilichokifanya ni kufanya maamuzi magumu ya kuifanya miradi hiyo isiwe ni hasara, lakini iendeleze na kujenga faida kwa wanachama na kwa mfuko kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, tunayo miradi mingi ya kiuratibu inafanyika chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na ninaomba nimshukuru sana Waziri Mkuu, yeye mwenyewe yuko mstari wa mbele kuratibu miradi yote ambayo iko ndani ya ofisi yetu. Mmeona tumeratibu kuhamishia serikali Dodoma, watumishi takriban 17,000 karibu na nane wameshahamia hapa. Lakini mmeona ameratibu mazao ya kimkakati, kahawa, chikichi, chai, vyote ameviratibu vizuri, vyote tumeandaa. Na naomba niwaambie kuna miradi mingine mikubwa miwili sasa hivi tunaendelea kuiratibu. Mradi wa kutengeneza mnyororo wa thamani kutosheleza mahitaji ya mbegu nchini ambao utatolewa taarifa na Wizara ya Kilimo, unaratibiwa na ofisi yetu, na mradi wa uvuvi ambao unakwenda kununua meli 4 za uvuvi Tanzania bara na meli 4 za uvuvi Tanzania visiwani ambao utatekelezwa, utaratibiwa na ofisi yetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tunakwenda vizuri. Tunaratibu swala la lishe kuhakikisha tunaondoa utapiamlo nchini. Na hapa Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze sana mbunge mwenzetu Neema Lugangira. Kwa kweli huyu ni balozi wa lishe. Ninampongeza sana kwa kazi nzuri anayoifanya. Lakini vile vile naomba nichukue nafasi hii kuipongeza ile kamati ya wabunge ya masuala ya lishe, na yenyewe imetusaidia sana. Tunakwenda vizuri kwenye swala zima la lishe bora Tanzania, kama ofisi ya Waziri Mkuu tunaliratibu hilo, lakini bado kuna mikoa inafanya vizuri kwenye uzalishaji wa chakula, lakini kiwango cha utapiamlo na udumavu bado kiko juu. Kwa mfano mkoa wa Iringa hali bado sio nzuri. Kiwango cha kitaifa ni asilimia 40, lakini Iringa wamefika asilimia 47.1. Lakini na Songwe pia wamefika 43.3. Kwa hiyo ni lazima tuende na mikakati ya pamoja ili kuhakikisha kwamba tunawasaidia mikoa hiyo waweze kufanya vizuri kwenye swala la lishe, kuondoa udumavu. Tukijipanga vizuri kwenye elimu na kila kitu, tusipoondoa udumavu tutakuwa na watoto ambao bado hawafanyi vizuri katika masomo yao darasani. Kwa hiyo hilo nalo tunaliratibu na tunakwenda nalo vizuri. Mheshimiwa Spika, tumeratibu masuala ya uchaguzi. Tutatoa maelezo vizuri kwenye taarifa yetu na majibu ya hoja tutakayoyatoa. Lakini uratibu wa uchaguzi uliofanywa na ofisi ya Waziri Mkuu umepelekea serikali kuwa madarakani na sisi wabunge kuwa humu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tumefanya vizuri kuratibu tatizo la dawa za kulevya nchini. Mheshimiwa Spika, ninaomba niliarifu bunge lako tukufu, mpaka sasa asilimia 90 ya dawa za kulevya zilizokuwa zinaingia kutoka nje ya Tanzania sasa haziingii tena, na tutaendelea kusimama vizuri. Mheshimiwa Spika, tulikuwa tuna mambo mengi ya kujibu, lakini basi itoshe kwa haya machache ambayo nimeyasema. Nichukue nafasi hii kuunga mkono hoja asilimia 100, na tutaleta majibu kwa maandishi ili kuweza kutosheleza kiu ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama. Tunawashukuruni sana wote, timu nzima, kwa kutengeneza mapito ili sasa mtoa hoja ambaye ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa aweze kuja kuhitimisha hoja yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa niungane na wenzangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana tena kwenye kikao hiki cha 11 cha mkutano wa tatu wa Bunge la 12 kwa ajili ya kuhitimisha mjadala kuhusu hoja ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu, taasisi zake na mfuko wa Bunge wa mwaka 2021/22. Lakini pia nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika kwa kusimamia kwa umahiri mkubwa mwenendo mzima wa majadiliano wa hoja ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu, taasisi zake na mfuko wa bajeti wa Bunge kwa mwaka huu 2012 16, mwaka 2021/22. Ninazipongeza na kuzishukuru kamati za kudumu ya Bunge na Katiba na Sheria, kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti, kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya ukimwi na kamati ya kudumu ya Bunge ya utawala na serikali za mitaa kwa kazi mzuri na michango yenye tija kwenye hoja ya Waziri Mkuu. Niwashukuru sana. Lakini nne, ninawashukuru waheshimiwa mawaziri wa sekta ambao pia wamekuwa hapa wakisikiliza hoja hizi mbalimbali na naibu mawaziri, lakini pia kupitia vipindi vya maswali na majibu wamekuwa wakijibu maswali, lakini pia na hoja kadhaa wamekuwa wakizipitia. Na waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wa ofisi ya Waziri Mkuu, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, wakuu wa idara, mashirika, wakala na taasisi zote za serikali. Kadhalika ninawashukuru watumishi wote wa ofisi ya Waziri Mkuu kwa uratibu wa pamoja na ushirikiano walionipa katika kipindi chote cha mjadala wa bajeti hii yetu ya ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini pia nawashukuru pia waheshimiwa wabunge wenzangu kwa pongezi zenu kwa serikali, nawashukuru sana na kwa michango yenu ambayo ni muhimu katika kuisaidia serikali kutekeleza kikamilifu vipaumbele vilivyoainishwa katika mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2021 2021 22. Mheshimiwa Spika, nilipokuwa nawasilisha hoja siku ya tarehe 13 nilianza na maelezo ya utangulizi mazuri ambayo sitarajii kuyarudia tena, yaliyogusa maeneo mengi, lakini na sasa naendelea pia tunaendelea na hoja ile ile ya kufafanua hoja ambazo zimetolewa na waheshimiwa wabunge wakati wote hapa wakati wa mjadala wetu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mjadala wa hoja ya bajeti ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa 2021 2022 umeenda vizuri sana na umethibitisha uimara na umakini wa waheshimiwa wabunge kupitia bunge lako tukufu katika kutekeleza wajibu wake wa kikatiba kwa kuishauri na kuisimamia serikali kikamilifu. Serikali imepokea maoni yote na ushauri wote uliotolewa kutoka kwa waheshimiwa wabunge na tutauzingatia katika kutekeleza wakati wote kwenye majukumu yetu. Mheshimiwa Spika, wakati wa mjadala hapa tulikuwa na wabunge waliochangia 121. Kati yao waheshimiwa wabunge 109 walipata nafasi ya kusema moja kwa moja hapa bungeni na waheshimiwa wabunge 12 walichangia kwa njia ya maandishi. Ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote mliopata nafasi ya kuchangia kwenye hoja hii ya Waziri Mkuu. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, kutokana na ufinyu wa muda, ninaomba uridhie nisiwataje na kwamba majina yao yaingizwe moja kwa moja kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, wakati tukiendelea na mjadala huu, serikali kupitia kwa waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wameendelea kujibu hoja zilizowasilishwa na waheshimiwa wabunge, na kutokana na ufinyu wa muda hoja zitakazosalia zitajibiwa kwa njia ya maandishi. Lakini vile vile waheshimiwa mawaziri wakati wa kuwasilisha hoja zao kwenye sekta zao watatoa ufafanuzi wa yale yote yaliyogusa sekta zao. Walikuwa hapa, wamekuwa wasikiliza, wame take note yale yote ambayo yanapaswa kujibu, na bajeti yao itakapokuja mbele ya bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika, Kila mmoja atalazimika kufafanua yale yote yanayomgusa kwenye sekta yake. Mheshimiwa Spika, wakati wa majadiliano kuhusu hoja ya Waziri Mkuu, yako masuala mengi na muhimu yameibuliwa na waheshimiwa wabunge. Aidha, wakati wote wa hoja ya Waziri Mkuu tumekuwa na mjadala wa kina na wenye msisitizo wa kiwango cha juu kutoka kwa waheshimiwa wabunge na kujenga hoja zenye ubora na umakini uliostahili ambao mnaifanya serikali kuweza kuzingatia kwa umakini wake kwa ajili ya utekelezaji wake. Mheshimiwa Spika, nikiri kuwa hoja nyingi zilizoibuliwa zina uhusiano wa moja kwa moja na utendaji kazi wa serikali. Aidha, masuala muhimu hususani vibali vya kazi kwa wageni na uwekezaji kwa kiasi kikubwa yamekuwa kitovu cha mjadala na michango ya waheshimiwa wabunge walipokuwa wakichangia hoja hii ya bajeti ya Waziri Mkuu, na hii ni kwa sababu eneo la uwekezaji ndio eneo ambalo sasa tunaitegemea kukuza uchumi wa nchi hasa kwenye sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, madini, maliasili, maji na sekta nyingine. Mheshimiwa Spika, kwa msingi huo ninaomba uridhie japo kwa uchache nitoe ufafanuzi kuhusu baadhi ya masuala yaliyoibuliwa na waheshimiwa wabunge kwenye hoja ya Waziri Mkuu, hususan eneo la masuala ya uwekezaji na vibali vya kazi, pamoja na kwamba waheshimiwa mawaziri wa nchi wameeleza kama maelezo ya awali. Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 6 Aprili mwaka huu 2021, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, wakati akiapisha makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu na wakuu wa baadhi ya taasisi za serikali, aliweka msisitizo masuala mbalimbali ikiwemo uwekezaji na vibali vya kazi, ikiwa ni maeneo ambayo yamekuwa na changamoto nyingi katika utoaji wa vibali hasa kwenye uwekezaji. Mheshimiwa Rais alielekeza Ofisi ya Waziri Mkuu kuimarisha huduma za pamoja, One Stop Center, kushughulikia malalamiko yote kuhusu kodi, kuondoa vikwazo katika uwekezaji, kuhamasisha uwekezaji kupitia mazungumzo, ushawishi, kudhibiti rushwa na kuondoa urasimu kwenye maeneo yote ya uwekezaji ikiwemo na maombi ya vibali vya kazi. Mheshimiwa Spika, maelezo hayo ya Mheshimiwa Rais yenye kujali maslahi mapana ya nchi hii yalikwenda sambamba na uamuzi wake wa tarehe 31 Machi 2021 wa kuunda rasmi Wizara ya Uwekezaji chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kuwa wizara hiyo inasimamia kikamilifu masuala ya uwekezaji hapa nchini, kikanda na kimataifa. Majukumu mengine ni kuratibu majadiliano ya uwekezaji wa miradi ya kimkakati, mikutano ya mijadiliano kati ya sekta za umma na sekta binafsi ndani na nje ya nchi, lakini pia kubuni na kutekeleza mikakati ya kujenga sekta binafsi ya hapa Tanzania iliyo imara na yenye ushindani. Na tumeanza kuona ushindani huu unaanza kukua na utatuletea manufaa makubwa. Hatua hiyo itawezesha kuvutia wawekezaji wengi kuja hapa nchini kutoka nje ya nchi, lakini pia hata Watanzania ambao wenye uwezo wa kuwekeza nao sasa wanapata fursa ya wazi ya kuanza kuwekeza mitaji yao, teknoloji na ujuzi ili kuongeza ukuaji wa uchumi kwa kasi na upatikanaji wa ajira na maendeleo kwa jumla hapa nchini. Mheshimiwa Spika, nami napenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa uamuzi wa kurejesha jukumu la uwekezaji katika ofisi ya Waziri Mkuu, ambao ni ishara ya wazi kuwa na imani kubwa alionayo kwa ofisi ya Waziri Mkuu. Nami napenda kumhakikishia kuwa sitamwangusha, tasimamia sekta hii na iweze kuleta mafanikio hapa nchini. Mheshimiwa Spika, nitumie pia fursa hii kuliarifu bunge lako tukufu kuwa tayari hatua mbalimbali za utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais zimeanza kuchukuliwa. Hatua hizo ni pamoja na: moja, kuandaa muundo wa wizara yenyewe ambao utaainisha majukumu na mgawanyo wa idara na taasisi zitakazokuwa chini ya eneo hilo la uwekezaji. Lakini mbili, kupitia sera upya ya uwekezaji ya mwaka 1996 na sheria ya uwekezaji ya mwaka 1997 ili kubainisha maeneo yenye uhitaji wa maboresho, ambapo tayari tathmini ya utekelezaji wa sera ya taifa ya uwekezaji ya mwaka 1996 imekamilika. Lakini na tatu, Tunaandaa sasa mkakati wa kitaifa wa maendeleo ya uwekezaji ili kuimarisha uratibu, usimamizi, uhamasishaji na ufuatiliaji wa masuala ya uwekezaji katika sekta zote hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kukamilika kwa hatua hizo kutaiwezesha serikali kutekeleza masuala muhimu kama ifuatavyo. Moja ni kushiriki kikamilifu katika mikutano na majadiliano ya jumuiya ya kikanda yanayohusu masuala ya uwekezaji, ikiwemo maandalizi ya sera ya uwekezaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia utungaji wa sera za uwekezaji kwa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na itifaki ya uwekezaji wa eneo huru la biashara la bara la Afrika. Lakini mbili ni kujenga mazingira rafiki ya uwekezaji na uchumi shindani nchini kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza kwa kutekeleza programu mbalimbali za kuimarisha mazingira hayo wezeshi. Tunataka biashara ishamiri na yeyote anayekuja kuwekeza nchini apate fursa hiyo ya kuwekeza kwenye sekta yoyote ile ambayo tunayo. Tuna uhakika atapata huduma zilizo sahihi. Tatu, kuandaa mfumo wa kielektroniki wa kupokea na kushughulikia malalamiko ya wawekezaji kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Nchi alivyokuja kueleza hapa mbele yetu. Lakini nne, kutatua changamoto za wafanyabiashara kupitia Baraza la Taifa la Biashara ambalo sasa tunaliunda kuanzia ngazi ya mkoa, lakini pia kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa, ambako Mheshimiwa Rais ndiye mwenyekiti wa baraza hilo la biashara la taifa, kwa lenye malengo ya kuratibu majadiliano ya sekta za umma na sekta binafsi. Eneo hili tutalisimamia ili sekta binafsi nayo ipate nafasi ya kuishauri serikali kwa ajili ya utekelezaji au uwekezaji ulio wenye tija. Tano ni kutoa elimu na hamasa kuhusu huduma zitolewazo kwenye kituo cha huduma za mahala pamoja, ile One Stop Center, Facilitation Center. Fursa za uwekezaji zilizopo katika sekta mbalimbali nazo pia ziweze kuibuliwa, kuelimisha wananchi namna ya kupata wabia na kushirikiana nao katika kuanzisha na kuendeleza miradi yao kupitia taasisi yetu ya uwekezaji Tanzania TIC. Lakini sita, nataka tuimarishe mifumo ya usajili wa miradi ya kutoa cheti cha vivutio, Certificate of Incentives, kuunganisha mifumo iliyotumika TIC na makao makuu ya taasisi na kuboresha mfumo wa kuchakata rufaa za vibali vya kazi na ukaazi kwa njia ya mtandao ambao kila mmoja atakuwa anaweza kuufikia popote alipo, ndani au nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii tena kuwakumbusha watendaji wenzangu wakiwemo waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu kuhakikisha kuwa muundo na mifumo ya masuala ya uwekezaji inakamilika ndani ya muda uliowekwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, ninatoa maelekezo kwa wizara na taasisi zote zinazohudumia wawekezaji kuhakikisha kwamba wanawezesha uwekezaji katika maeneo yao kwa kutoa huduma stahiki na taarifa muhimu kwa wakati zinapatikana, lakini pia kuondoa usumbufu ukiwa unaambatana na maombi ya rushwa, lakini na urasimu kama ambavyo nimeeleza awali. Hili nalo Mheshimiwa Spika tutalisimamia. Aidha, ninasisitiza kuwa watendaji wajiepushe na haya ndio ambayo nimeeleza, uombaji wa rushwa, urasimu usiokuwa lazima katika kuhudumia wawekezaji ili kujenga imani baina ya serikali au sekta ya umma na sekta binafsi ili tuweze kuzungumza lugha moja. Mheshimiwa Spika, mwaka huu wa fedha, mwaka ujao wa fedha 2021/22, serikali itaimarisha utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa maendeleo ya uwekezaji ikiwemo kuainisha ardhi ya uwekezaji Land Bank na kuendeleza miundo muhimu ya uwekezaji katika mikoa yote ili kuvutia uwekezaji. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ambalo limeibua mjadala mkubwa wakati wa uchangiaji wa hoja ya bajeti ya Waziri Mkuu ni vibali vyenyewe vya kazi. Mheshimiwa Waziri wa Nchi hapa ameeleza, lakini changamoto kubwa iliyozungumziwa ni kuhusu kubanwa na masharti mbalimbali dhidi ya ajira za wageni, ikiwemo la kwanza, ukomo wa mwombaji wa kuishi hapa nchini kwa muda usiozidi miaka 5. Huu nao umekuwa kikwazo pale anapowekeza mradi mkubwa unahitaji kuusimamia zaidi ya miaka 10. La pili, mahitaji ya elimu, uzoefu au ujuzi wake wa mwombaji ili aweze kupewa kibali. Hapa tako pia kuna mgogoro mkubwa. Tunadai mtu awe na degree, lakini pia degree hiyo hawezi kuifanyia kazi kwenye sekta hiyo. Kwa hiyo tutaangalia zaidi uzoefu na ujuzi alionao. Elimu itakuwa ni kitu ambacho kinasaidia ujuzi huo na uzoefu alionao katika kufanya kazi. Hili nalo tutaliangalia ili kurahisisha kupata watu ambao wanaweza kufanya kazi hapa nchini. Lakini tatu, kigezo cha muombaji kupata uthibitisho wa cheti chake kutoka NECTA. Mtu kasoma Norway, unataka alete cheti ili aweze kuajiriwa hapa nchini kwa kupeleka cheti hicho NECTA, NACTE au TCU. Nalo hili tutaliangalia tena vizuri kwa sababu pia limekuwa likikwaza kupata wawekezaji wanapokuja kuwekeza hapa nchini. Mheshimiwa Spika, maeneo hayo ndio yenye mgogoro zaidi katika swala la utoaji wa vibali vya kazi kwa wageni. Hivyo basi, serikali inalifanyia kazi changamoto hizo kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais. Aidha, tayari nimetoa maelekezo kwa waheshimiwa mawaziri wa nchi, ofisi ya Waziri Mkuu, kushirikiana na wizara zote za kisekta pamoja na watendaji wa wizara zote za kisekta katika kuhakikisha kuwa changamoto hizo zinafanyiwa kazi kwa haraka zaidi ili kuweza kuweka uwekezaji katika sura inayotuletea watu wengi zaidi na kujenga imani ya uwekezaji hapa nchini. Mheshimiwa Spika, mbali ya uwekezaji tulikuwa na kwa mujibu wa kanuni ya 118 kanuni ndogo ya 13 ya kanuni za kudumu za Bunge ya toleo la mwaka 2020. Naomba nitumie nafasi hii pia kuendelea kufafanua hoja nyingine ambazo zimetolewa na waheshimiwa wabunge wakati wote wa mjadala kama ifuatavyo. Tulikuwa na hoja ya kuitaka ofisi ya Waziri Mkuu ihakikishe kwamba utekelezaji wa vipaumbele vyake ulenge zaidi katika kuwatengenezea wananchi wa kawaida fursa za maendeleo. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Waziri Mkuu inalo jukumu la kuratibu, kufuatilia na kutekeleza vipaumbele vya sera na miongozo mbalimbali ya serikali ili kumletea maendeleo mwananchi kulingana na fursa zilizopo katika maeneo husika. Miongoni mwa maeneo ya kimkakati wa utekelezaji wa jukumu hilo ni kama ifuatavyo. Moja ni kuwajengea uwezo wananchi kwa kutambua fursa zinazowazunguka na kuzitumia kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Kwa mfano, utoaji wa mafunzo ya ujasiriamali, uanangezi, urasimishaji ujuzi, kurahisisha kupatikanaji wa mitaji na taarifa za masoko ni miongoni mwa mkakati wa serikali wa kuwafanya Watanzania wajue fursa zinazowazunguka. Lakini mbili, kuratibu ujenzi na uimarishaji wa miundombinu ya kiuchumi ili kuwawezesha Watanzania kunufaika na fursa zilizopo katika maeneo yao. Mathalani ujenzi wa njia za usafirishaji kama vile njia ya anga, njia za maji, barabara, lakini pia ujenzi wa madaraja makubwa, masoko, vituo vya mabasi, miundombinu ya umwagiliaji kwenye sekta ya kilimo, usambazaji wa umeme, lakini pia kuimarisha mawasiliano ndani ya nchi. Haya yote ni yale ambayo tunayasimamia. Lakini pia tunaendelea kuratibu na kufuatilia ushiriki wa Watanzania katika utekelezaji wa miradi ya kielelezo na kimkakati kupitia mpango wa local content. Lengo ni kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika na utekelezaji wa miradi hiyo sambamba na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali kwenye maeneo mbalimbali. Mfano wa miradi hiyo ni ujenzi wa reli ambao sasa unaendelea SGR, lakini ujenzi wa bwawa la kufua umeme Mwalimu Nyerere ambao pia unaendelea, bomba la kusafirisha mafuta litakaloanza hivi karibuni linalotoka Uganda mpaka hapa Tanzania. Kuna swala la uchimbaji wa madini hususani uchimbaji wa wadogo wadogo mdogo mdogo nao tumeimarisha, lakini pia ujenzi wa barabara za vijijini na barabara kuu pamoja na madaraja makubwa ambayo pia yanaunganisha eneo moja na eneo jingine. Mheshimiwa Spika, tulikuwa na hoja za Wizara ya Fedha inayotaka ihakikishe inatoa fedha kwa wakati ili kuwezesha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutekeleza majukumu yake ya kusimamia uchaguzi mdogo zinazoendelea kujitokeza kwa mujibu wa sheria. Haya yote yanaendelea kutekelezwa na tunazingatia sana sheria kifungu cha 122 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 343 na kifungu kidogo cha 120 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa sura namba 292. Nitumie fursa hii pia kuhakikishia Bunge lako tukufu kwamba serikali inatekeleza hili kupitia Wizara ya Fedha Mipango kuhakikisha kwamba chaguzi hizi zinaendelea kufanyika kama ambavyo zinaendelea. Kwa sasa tunayo maeneo mawili yanayoendeshwa uchaguzi mdogo kule Buhigwe pamoja na Kibondo ambako pia uratibu wake umeshaanza kuratibiwa. Hoja nyingine, Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni Ofisi ya Waziri Mkuu kuwe na mfumo mzuri utakaohakikisha makao makuu ya nchi Dodoma yanaendelezwa. Na Mheshimiwa Spika, hili Nataka nilieleze vizuri kwa kuondolea mashaka wa Tanzania au wasiwasi wa Tanzania wakifikiri kwamba mkakati wa makao makuu ya nchi Dodoma kuwa sasa hautaweza kuendelezwa. Mheshimiwa Spika, serikali imeweka mfumo mzuri sana wa kuhakikisha kwamba makao makuu ya nchi yanaendelezwa kwa kujenga na kuendana na mipango ya maendeleo ya jiji la Dodoma. Mfumo huo unahusisha kikosi kazi cha taifa cha kuratibu mpango wa serikali kuhamia hapa Dodoma ambacho kinajumuisha wajumbe kutoka wizara na taasisi zote za serikali. Leo hii watumishi wote wako hapa Dodoma, shughuli zote za serikali zinafanywa hapa Dodoma, ujenzi wa miundombinu mbalimbali unaendelea hapa Dodoma. Natumia nafasi hii kuwakaribisha wawekezaji wale wote ambao wanatamani kufanya biashara hapa Dodoma waje. Nataka niendelee kurudia kuwa makao makuu ya Dodoma bado itaendelea. Na hiki kikosi kazi, Mheshimiwa Spika, kina jukumu la kushauri namna bora ya kupanga na kuendeleza mji wetu wa Dodoma. Na utekelezaji huo unahusisha zaidi miradi mbalimbali ikiwemo na kuhakikisha kwamba tunapanua wigo wa miradi ya maji, tupate maji ya kutosha, tunajenga kiwanja cha ndege kikubwa zaidi ya hichi tulicho nacho, barabara na utoaji wa huduma za jamii nao unaimarishwa, reli na kujenga kituo kikubwa kuliko vituo vyote nchini kitajengwa hapa Dodoma, kituo cha reli. Niwahakikishie Watanzania wote kuwa Dodoma inaendelea vizuri na wale wote wanaotamani kuja waje, fursa zipo, njia za usafiri zote zipo za barabara na anga. Serikali, kulikuwa na hoja nyingine inasema serikali iendeleze miradi yote ya awamu zilizopita ambayo inaendelea kutekelezwa na utekelezaji wake uweze kusimamiwa. Mheshimiwa Spika, serikali tumeahidi kutekeleza ahadi zilizotolewa wakati wa kampeni ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya CCM ya mwaka 2020. Miradi yote ya kipaumbele iliyoainishwa kwenye ilani ambayo imeanza kutekelezwa na ile ambayo bado haijatekelezwa, yote itatekelezwa ili kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake kwa kutekeleza na kusimamia miradi yote hii ya kimkakati. Lakini tuna mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 umeweka kipaumbele cha kuendelea na utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati ambayo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Hilo, Mheshimiwa Spika, halina matatizo. Hoja nyingine ambayo Mheshimiwa Spika iko mbele yetu imejadiliwa sana ni ile ya ofisi ya Waziri Mkuu ishirikiane na ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kuboresha utaratibu wa mfuko wa maendeleo ya vijana ili kuwepo na mfumo mmoja wa vyanzo vya fedha. Hatua hiyo iweze kuambatana na kuongeza usimamizi wa udhibiti wa marejesho ya fedha hizo za mikopo ambazo zinatolewa na hiyo mifuko. Mheshimiwa Spika, kama nilivyofafanua katika hotuba yangu ya bajeti ya mwaka 2021/22, serikali inatathmini kwa kina utendaji na ufanisi wa mifuko yote ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi ikiwemo mfuko huu wa maendeleo ya vijana ili kuona kuwa kuna umuhimu wa kufuta baadhi ya mifuko, kuunganisha au kuanzisha mifuko mipya kwa kuzingatia mahitaji ya sheria za nchi. Aidha, wakati wote mchakato huu ukiendelea, taratibu za kuratibu marejesho ya fedha za mikopo hiyo zitakuwa zinaendelea kuratibiwa ili fedha hizi zinazokopeshwa ziweze kurudi alafu ziwe endelevu kuwakopesha vijana wengine. Hoja nyingine ambayo ilikuwa imezungumzwa kwenye mijadala hapa ni mfuko wa uwezeshaji wa vijana wa halmashauri kwamba uongezewe fedha kutoka 4% mpaka 10%. Mheshimiwa Spika, kama ilivyotangulia kueleza, serikali inafanyia tathmini ya mifuko yote ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kwa lengo la kutaka kujua kiwango cha mikopo chenyewe kinachotolewa ikilinganishwa na mahitaji, riba za mikopo yenyewe inayotolewa na ufanisi wake wa mifuko hiyo katika kukuza uchumi wa wananchi. Baada ya tathmini hiyo, taarifa rasmi itatolewa na maombi haya yaliyotolewa na waheshimiwa wabunge, ushauri uliotolewa na waheshimiwa wabunge tutauzingatia kulingana na uwezo wa mfuko wenyewe hapa kadiri tunavyoendesha ndani ya serikali. Lakini mfuko huu kwa sasa wa halmashauri unaendelea kutoa 4% ya vijana, 4% kwa wanawake na 2% kwa wenye mahitaji maalum au walemavu. Mheshimiwa Spika, yako maeneo muhimu yaliyojadiliwa kama hoja ikiwemo uboreshaji wa huduma za maji, elimu, Lakini pia swala TARURA limezungumzwa sana, sekta ya mafuta nayo imejadiliwa sana, uimarishaji wa bandari umezungumzwa, na swala la madini hasa kule Mererani imepata nafasi kubwa ya kuzungumzwa. Masuala haya yote yataratibiwa vizuri sana kupitia wizara husika kama ambavyo nimeeleza, na watafika mbele ya bunge lako tukufu ili kutoa ufafanuzi wa kila hoja ambayo pia imeweza kuchangiwa hapa na waheshimiwa wabunge. Hoja za muungano zimejadiliwa sana, nazo pia zitapata ufafanuzi kupitia bajeti, hotuba ya makamu wa rais. Lakini hoja ya mfumo wa kununua mazao TMX imezungumzwa pia na Wizara ya Kilimo itazingatia hili, kwa sababu mkakati wetu sasa ni kukuza ushirika. Ushirika ni wanaushirika, tutaendelea kuwapa nafasi wanaushirika kusimamia ushirika ili tuufanye ushirika huu uweze kuwa endelevu. Mifumo mingine yote itaanzishwa, itabuniwa na wizara yenyewe ya kilimo inayosimamia ushirika, ambayo pia inajua mwenendo wa uanzishaji wa ushirika na mwenendo wa uanzishaji wa mifumo mingine inayotakiwa kusimamiwa hapo. TMX kwa sasa ni ya Wizara ya Fedha, na tunaisihi Wizara ya Fedha ijiimarishe na mfumo huu, iuze, itutafutie masoko ya nje zaidi kwa mazao yaliyoko hapa ndani ili tuweze kuyauza na wanunuzi kutoka nje huko waweze kununua kwa mfumo huo wa TMX. Hoja ya mahusiano ya vyama vya siasa au chama kimoja na serikali imefafanuliwa vizuri na waziri wa nchi. Jambo hili litaangaliwa na linaendelea kuangaliwa, lakini mahusiano yetu bado ni mazuri kwa sababu tunashirikiana kwa pamoja, licha ya kuwa kuna kasoro mbalimbali ambazo pia nazo huwa zinapata ufumbuzi kupitia baraza la vyama vya siasa ambao pia huwa tunakaa. Hoja nyingine ni migogoro ya ardhi na mipaka ya utawala kwenye maeneo mbalimbali nchini. Tuna migogoro kati ya vijiji na vijiji, vigogoro kati ya wilaya na wilaya, hata mkoa na mkoa, ikiwemo na ule mgogoro wa wilaya ya Kiteto na Kilindi ambao pia tulishatafutia ufumbuzi, na nilitoa maelekezo kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Nitoe wito tena kwa wakuu wa mikoa ya Manyara na Tanga na wilaya za Kiteto na Kilindi wamalize huo mgogoro kabla sijarudi huko tena, ili ufumbuzi upatikane na wananchi waweze kufanya mambo mengine. Mheshimiwa Spika, nikiwa nahitimisha, nimesikiliza na kufuatilia kwa umakini sana mjadala huu kuhusu hotuba ya Waziri Mkuu. Ninapenda kuhakikishia waheshimiwa wabunge wenzangu na Watanzania wote kwa ujumla kuwa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025 itatekelezwa vema chini ya jemedari wetu, rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kwa kuwa wakati wote tunakuwa vikao vya bunge, tutakuwa tunaendelea kushauriana, lakini pia kuona namna mzuri ya kutekeleza maeneo haya kupitia ushauri wenu na namna ambavyo mnaweza kuisimamia serikali yetu kupitia kamati zetu. Mheshimiwa Spika, wananchi wanayo imani kubwa sana kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kufuatia mafanikio makubwa yaliyopatikana na mwanzo mzuri alioonyesha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wabunge wenzangu, imani hiyo ya wananchi haina budi kuwa chachu kwetu katika kuwatumikia kwa ubora zaidi. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, mwelekeo wetu ni mzuri. Swala la msingi lililo mbele yetu ni kuongeza umakini na kasi ili malengo yote tuliyojiwekea, ambayo dhamira yake ni kuwaletea maendeleo wananchi na taifa kwa ujumla, yaweze kufikiwa kwa wakati. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kuwa tarehe 7 Aprili mwaka huu tuliadhimisha kumbukumbu ya miaka 47 ya kifo cha hayati Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na tarehe 12 Aprili mwaka huu tuliadhimisha kumbukumbu ya miaka 37 ya kifo cha hayati Edward Moringe Sokoine, aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, Watanzania tunaendelea kuwakumbuka viongozi hao kwa mchango wao mkubwa katika kutetea wanyonge na kudumisha misingi ya imani, mshikamano na umoja wa kitaifa ambao tunao. Nataka nitoe wito kwa waheshimiwa wabunge na Watanzania turejee kauli ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa wakati huu tuendelee kushikamana, kusimama na kuwa wamoja katika taifa, kuonesha upendo wa undugu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu, utanzania wetu na kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini.
Huu si wakati wa kuonyesheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele. Kwa msingi huo, tuendelee kudumisha na kuilinda amani ya nchi yetu, ikiwa ni sehemu ya kuenzi jitihada za waasisi wa taifa hili. Tutumie muda mwingi wa kazi zaidi kwa kazi zaidi za kujipatia kipato na kuimarisha uchumi wa mtu mmoja mmoja kuliko vinginevyo. Mheshimiwa Spika, nawakumbusha waheshimiwa mawaziri, viongozi na watendaji wote waliopewa dhamana ya kuwatumikia wananchi, mnalo jukumu kubwa sana kuwahudumia wananchi na kuhakikisha mnasimamia ipasavyo miradi iliyoanzishwa kwenye maeneo yenu na kushughulikia changamoto zote katika maeneo yenu, lakini pia kusikiliza kero za wananchi kwenye maeneo yenu. Tunaendelea kusimamia vyema utekelezaji wa miradi ya maendeleo unaoendana na thamani ya fedha za walipa kodi. Ndio namna bora ya kurudisha shukurani kwa wananchi waliotupa ridhaa ya kuwatumikia. Aidha, napenda kusisitiza kuwa tukiwa watumishi wa umma tunao wajibu wa kuwapokea, kuwasikiliza na kuwahudumia wananchi waliotupa dhamana hii ya uongozi. Kwa hiyo tufanye kazi tena kwa bidii zaidi, tuache mazoea ya kiurasimu ili kazi iendelee. Mheshimiwa Spika, vile vile napenda kutumia nafasi hii kuwatakia Waislamu wote nchini kwa mfungo mwema wa mwezi na wenye mafanikio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ulioanza katikati ya wiki hii. Nitoe rai kwamba tutumie kipindi hiki kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki nchi yetu, aendelee kuwalinda viongozi wetu na Watanzania wote. Kadhalika tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie wote kwa hekima na busara ili tuendelee kuliongoza taifa letu kwa haki, kujenga umoja na mshikamano, kudumisha amani katika nchi yetu pamoja na kuimarisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Spika, ninaomba nihitimishe kwa kutoa tena shukrani zangu za dhati kwako wewe binafsi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa waheshimiwa wabunge, timu yote ya bunge ikiongozwa na katibu wa bunge, wa Tanzania kwa ujumla, ndugu wa Tanzania na waheshimiwa wabunge wenzangu, napenda mtambue kuwa ofisi ya Waziri Mkuu muda wote iko wazi, iko tayari kuwapokea, kuwasikiliza na kuwahudumia. Lakini tutaendelea kushirikiana na kila mmoja kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, naliomba sasa bunge lako tukufu liridhie na kupitisha makadirio na mapato ya matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu ili tuweze kuchapa kazi. Taasisi zilizo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na mfuko wa bunge letu tukufu kama nilivyowasilisha katika hoja yangu ya tarehe 13 mwezi huu wa 4 2021 ili tuchape kazi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Asante sana, asante sana kwa kweli Mheshimiwa Mkuu kwa kutupitisha wewe pamoja na waheshimiwa mawaziri katika ofisi yako na manaibu mawaziri, maana tumezungumza hapa siku 4, mambo ni mengi, lakini mmejitahidi, hoja nyingi mmezipitia tena vizuri, na nyingine mmetuahidi kwamba mtatuletea katika utaratibu wa maandishi baadaye. Tunawashukuruni sana sana sana, na mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wote kukushukuru na kukutia moyo sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa ambayo umekuwa ukifanya, pamoja na kazi zake ambazo ni specific kwa ofisi ya Waziri Mkuu, lakini ofisi hii ni ya uratibu, uratibu wa shughuli za serikali nzima, na kwa kawaida kufanya kazi ya uratibu ni ngumu sana, lakini mnaifanya vizuri, tunawapongeza, na sisi bunge mnatupa kila aina ya ushirikiano, tunasema asante sana, kwa sababu shughuli zetu hapa bungeni bila ofisi ya Waziri Mkuu haziwezi kwenda, kwa sababu ndio linki yetu na serikali. Lakini kwa pamoja ndio maana tunaona hata shughuli za bunge zinaweza kwenda. Lakini pia tunakushukuru kwa kutuombea bajeti ya bunge.
Maana bajeti yetu iko humu kwenye maombi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ndio maana tuna waziri katika baraza la mawaziri ambaye yuko ofisi ya Waziri Mkuu, lakini bunge, ambaye ni Mheshimiwa Jenista Mhagama. Tunasema asante sana kwa kazi kubwa ambayo umekuwa ukiifanya. Sasa hoja hii ambayo ameitoa Mheshimiwa Waziri Mkuu na ikaungwa mkono, tutaiamua tutakaporudi saa 10, ambapo tutakuwa na nafasi sasa ya kupitia fungu kwa fungu, fungu kwa fungu, na baadaye tutamaliza utaratibu kufuatana na kanuni zetu zinavyotaka. Maana kwa muda uliobaki hatuwezi kufika popote tukisema tuyaanze yale mafungu kwa sababu ni mengi kidogo. Kwa hiyo nitawaomba saa 10 turudi. Turudi saa 10 ili tutajitahidi tumalize mapema kadri tutakavyoweza. Ni vizuri turudi, hata wale wenye swaumu kidogo ni vizuri kirudi hapa kiyoyozi kidogo na nini, saa zinakwenda kidogo haraka. Pamoja na shukrani hizo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na michango yote ya waheshimiwa wabunge, tunalo tatizo katika nchi yetu la ujumla wake tu la uaminifu. Sasa sijui hili tutalifanyaje. Wawekezaji wengi wamekuwa wakilalamikia uaminifu wa vijana, hasa vijana wa Tanzania. Kishawekwa mradi basi vijana yani uaminifu unakuwa mdogo katika sekta hii, katika sekta hii, atajikuta mtu amefilisika tu asipoangalia. Yani eneo hili sijui sasa dawa yake ni nini, lakini basi waheshimiwa wabunge watakapokuwa wanachangia ni moja ya eneo la kulitazama. Kiwango cha uaminifu ni kikubwa kiasi gani? Na nadhani hili linahitaji concerted effort ya viongozi wetu wa dini na madhehebu mbalimbali kuongeza kuhubiri kuhusiana na uaminifu mashuleni, mitaala, wazazi, kwamba tujenge jamii ambayo ni jamii ya waaminifu wasiokuwa na tamaa. Nafikiri inaeleweka. Mtu akianzisha labda tuseme supermarket, nisikilizie kama utamkuta bado yuko barabarani miaka 3 ijayo, ataibiwa pale, si kawaida. Yaani hata wewe wekeza, wekeza, alafu njoo bungeni hapa, umewaachia miezi 6 hujawatembelea na nini, subiri siku utakayoenda upige mahesabu utakuta umepigwa. Ndio uaminifu unaozungumza huo, nafikiri inaeleweka kwamba Mswahili yani humwachii shughuli mkakubaliana kwamba iende hivi alafu usipigwe kwa sababu ya uaminifu. Sasa hili eneo nalo linahitaji kufanyia, sijui namna gani tutafanyia kazi, lakini naliona kama ni eneo ambalo linahitaji sana kufanyiwa kazi. Kiwango cha uaminifu wetu ni kidogo sana. Wakati nasoma zamani hizo nilikuwa kwenye nchi fulani, sasa nikashangaa kwenye library ya university ile hakuna mhudumu, hakuna librarian, na viko vitabu vizuri hivi, mambo mazuri mle kwenye library ni kubwa ya kisasa. Sasa tukawa tunashangaa, jamani, hapa vipi? Basi wengine miongoni mwa wanafunzi kutoka Afrika ikawa ni kuchukua tu vitabu, unataka uandikishe mwenyewe mahali kwamba nimechukua kitabu fulani, alafu siku ya kurudisha unaandika tena, nakirudisha kwenye shelf lake na kadhalika. Sasa akichukua vitabu 7 8, mtu anaandikisha viwili hivi 5, wala hajaandikisha. Sababu kiwango cha uaminifu. Lakini baadaye unakuja kugundua siku ya mwisho mzigo wa vitabu hivyo utaweka kwenye begi gani? Hizo kilo haziwezekani kwa mwanafunzi. Kwa hiyo siku ya mwisho ile mavitabu yamewekwa kwenye mameza ambayo hayakuwa ya kwenye rekodi ya kuchukuliwa kabla. Sasa tukawa tunacheka huko nje, jamani, mnaona tunavyoumbuka Waswahili kwamba sio waaminifu na kadhalika. Na iko mifano mingi ya kiwango cha uaminifu ambacho wenzetu wanacho na ambavyo sisi huku ni kidogo. Na kijana akiwa na fursa kama hiyo akaachiwa asimamie biashara asikuibie, wenzake mtasema mjinga sana yule, alipewa goli liko wazi kaliacha.
Jinga kweli. Jamaa mwaka mzima yuko bungeni kule wala asimamii, yeye kakaa tu. Naona sasa? Yaani hiyo. Lakini uaminifu unalipa sana. Unalipa sana katika maisha. Uaminifu unalipa sana. Ukiaminiwa katika kidogo, anayekuamini anaweza kuamini katika kikubwa zaidi, na akakuamini katika kikubwa zaidi na zaidi, na wewe ukawa ni sehemu ya mafanikio makubwa zaidi. Kabisa kabisa. Lakini sisi kile kile kidogo kile pale pale hawafanyi makosa. Kwa hiyo hili tutaendelea kushauriana, ni mojawapo ya jambo ambalo nami nimeona nichangie katika hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, namna gani tunaweza tukainstill uaminifu miongoni mwa vijana wetu na taifa letu. Basi kwa vile tutakutana saa 10 kwa ajili ya kupitia mafungu sasa ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambamo na mafungu yetu yamo, basi nisitishe shughuli za bunge hadi saa 10 kamili jioni ya leo.